So dakta, hebu tuchangamke kule viwanjani katika taarifa za michezo. Mimi ni Ahmed Bahajj na leo tutaanza moja kwa moja, tutaungana naye mwanahabari wetu anaitwa Duncan Mutua katika mashindano yale ya shule ya upili ya taifa, na tunaambiwa bwana timu ile ya St Anthony ndio mabingwa katika mchezo wa kandanda baada ya kuitandika Dagoretti magoli 2 kombo wa ufe.
Leo ilikuwa siku ya mwisho na ya fainali za mashindano ya shule ya upili ambayo yalianza siku 5 zilizopita. Mashabiki walianza kuingia ugani Bukhungu mapema tayari kushuhudia burudani ya soka. Kwenye mpira wa pete, kina dada Oyugi Ogago wamelitetea taji lao baada ya kuandikisha ushindi wa alama 54-40 dhidi ya Bukoholo.
We have made it. We have really made it. Our girls became stronger than the opponent and we gave them a range of 14, which is a remarkable range with finals.
Mabingwa watetezi wa voliboli kwa Ndanze walipokea kichapo cha seti 3-1 dhidi ya Kesogon kutoka kaunti ya Trans Nzoia.
Mwaka jana nilipigwa, na unajua kama huko mashindanoni unapigwa, unaenda tengeneza penye umepigiwa. Nilikuwa najua hii timu ni ngumu na ina coach experience, wachezaji pia experience, because last year ndio waliweka Afrika nzima. Nilikuwa najua kwamba nakuja, nikaongea na wasichana wakanihakikishia kwamba watakuja kufight.
It was a very tough game. We appreciate our opponents who have won it, and I can attest that it was a fight.
Soka. Butere ndio mabingwa wa kitaifa kitengo cha kinadada baada ya kuandikisha ushindi wa bao 1-0 dhidi ya mabingwa watetezi Wiyeta.
We have played two matches with Wiyeta girls and they beaten us, but this time we came but then followed the coach's instruction and we know that we will win.
Soka ya wanaume burudani ilishuhudiwa. Mabingwa wa bonde la Ufa St Anthony Kitale ndio mabingwa wa taifa baada ya kuwabwaga Dagoretti kutoka kaunti ya Nairobi mabao 2-0 ugani Bukhungu.
Haya, tujitose katika